Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji wa Gidion Online TV. Ninayo furaha kuwepo na nyie katika siku ya leo katika chaneli ya Gidion Online TV iliyoko chini ya mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon akishirikiana na mama mtumishi. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri anayoifanya ya Mungu, ambayo sisi leo tunaweza kusimama katika chaneli kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Basi mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, moja kwa moja siku ya leo napenda nikuletee ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa cha somo kinachosema kwamba chukua hatua, imani yako ikuponye. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo baina ya mambo yasiyoonekana. Kila binadamu aliyeumbwa na Mungu ana imani yake. Je, imani yake anachukua hatua kwa kiasi gani ili aweze kupokea uponyaji, ili aweze kufanikiwa, ili aweze kumwona Mungu zaidi na zaidi? Hivyo basi tuende katika neno la Mungu katika kile kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari ule wa 46 mpaka mstari wa 52. Nitasoma katika jina la Bwana. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Hapa tunajifunza mwombaji kipofu Bartimayo alivyochukua hatua ya kupaza sauti, japo walikuwa wanamnyamazisha, lakini yeye alikuwa na imani kwamba Yesu atasikia sauti yake na atapata kuona tena. Kupitia imani yake na kupitia kuchukua hatua kwake, tunamwona Yesu alimsikia, Yesu akamuita. Tena Yesu anamwambia, wataka nikufanyie nini? Yeye anamwambia, nataka nipate kuona. Ndipo Yesu akamwambia, enenda, imani yako imekuponya. Tunaona kipofu Bartimayo akapata kupona, akapata kuona. Hapa tunajifunza tena, mtu wa Mungu, mtazamaji wa Gidion Online TV, yamkini uko ugonjwa ndani yako, ziko shida yako, mateso ambayo unatembea nayo, lakini chukua hatua, imani yako iweze kukuponya kama kipofu Bartimayo alivyoponywa. Alichukua hatua na imani yake ikamponya. Na wewe vile vile siku ya leo chukua hatua, amini kwamba Yesu anaponya, amini kwamba Yesu anaokoa ili aweze kukuinua tena na kukuisha tena upya. Vile vile tukiangalia katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 9 ule mstari wa 20 mpaka 25, nitasoma katika jina la Bwana. Anasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi la Yesu, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Hapa vile vile tunamwona tena mwanamke aliyotoka na damu kwa miaka 12 alichukua hatua ya kuinuka, japo alikuwa ameshakata tamaa, alikuwa ameuza vitu vyake vyote, alikuwa anaona tena hakuna tena tumaini, lakini kutokana na imani yake aliposikia Yesu yupo anapita, Katikati ya umati wa watu hakuogopa watu watamuonaje, watu watamsemaje. Yeye tu imani yake ilikuwa anaamini kwamba nikifika nikigusa tu upindo wa Yesu nitapokea uponyaji. Tunamuona alipenyeza katikati ya watu akaenda. Alipofika tu tunamuona hata Yesu alishtuka, akasema kuna nguvu ya tofauti imenigusa mahali hapa. Lakini tunaona wale watu wakamwambia Yesu, wapo watu wengi waliokugusa, lakini akasema hapana, yuko aliyenigusa. Yuko aliyenigusa na nimesikia mguso wa tofauti. Kumbe alikuwa ni yule mwanamke ambaye alichukua hatua, imani yake ikamponya. Tunajifunza na tunamuona Mungu kupitia imani. Hivyo mtu wa Mungu, pandisha imani yako, Mungu aweze kukuponya ili uweze kuishi kwa furaha na amani. Vile vile mtu wa Mungu, hujachelewa. Tunakaribisha kwenye ibada ya Jumapili ambayo ni tarehe 17 mwezi wa 8, ambapo kutakuwa na maombi mazuri sana katika madhabahu ya Mlima Moria iliyoko mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Kwa wale wageni ambao wanaingia kwenye chaneli hii kwa mara ya kwanza, ambao hawajui huduma ya Mlima Moria inapatikana wapi, iko mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Kwa wale ambao wanatokea barabara ya Arusha, barabara ya Moshi mjini, chukua kituo cha mashine upande wa kushoto. Ukirudi nyuma tu kidogo utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Karibuni sana, tumuone Mungu akiponya, akitenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Vile vile huduma ya Mlima Moria ina ibada siku za katikati ya wiki ambao ni Jumatano na Ijumaa, ambazo ibada hizo zinaanza kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili. Na vile vile ziko ibada za Morning Glory ambazo zinafanyika katika madhabahu ya Mlima Moria kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30. Vile vile siku ya Jumapili ibada ya maombi, maombezi inaanza kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Tunawakaribisha nyote, maana kutakuwa na maombi mazuri ya kutuinua kiimani, ya kutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, ambapo yataambatana na mafundisho ya neno la Mungu mazuri sana yatakayoongozwa na mama mtumishi. Karibuni nyote tumuone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu hii, maana tuna shuhuda nyingi, tunaona watu wanavyopona kupitia madhabahu hii. Watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanatendewa miujiza mbalimbali inafanyika mahali hapa. Hata sisi wenyewe tunavyotuona, hata mimi mwenyewe nilitendewa. Nimetendewa mambo makuu kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Ninakukaribisha basi mtu wa Mungu, na wewe uje umuone Mungu kupitia madhabahu hii. Usikate tamaa. Bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuhitaji, na bado Mungu anakuletea watumishi wake kwa ajili ya uponyaji kama tulioko naye mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gidion. Tunamuona watu wanavyotoa shuhuda kupitia yeye, Mungu anavyomtumia, watu wanapokea uponyaji. Hivyo basi mtu wa Mungu, usipange kukosa siku ya Jumapili, kutakuwa na maombi mazuri sana. Mkaribishe rafiki yako, mkaribishe jirani yako mwenye shida mbalimbali, aliyekata tamaa, aliyeona tena hakuna tumaini la kuishi, mwambie lipo tumaini tena la kuishi. Yupo mtu ambaye Mungu amempaka mafuta, ambaye ni mtumishi Gidion, ambaye atakaye kupitia Mungu anayetumika naye atakayemuondoa katika shida aliyoko nayo. Karibuni sana. Vile vile mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, nipende kwa niaba ya mpako mafuta wa Mungu, pende kuwashukuru wale wote ambao tunashirikiana katika chaneli ya Gidion Online TV kwa kutoa muda wenu, sadaka zenu. Mungu awabariki sana pale mnapotoa, Mungu aweze kuwarudishia mara nyingi na mara nyingi. Vile vile usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, kushare. Kwa pamoja tuijenge familia hii ya Gidion Online TV. Nipende tena kupitia somo hili, nipende kukuacha na ujumbe wa neno la Mungu ambao unatoka kwenye tenzi ambao unasema kwamba E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
E Bwana unipandishe. Usikate tamaa, Mungu anakupenda, Mungu anakujali na Mungu anatamani uwe mtumishi wake uweze kumtumikia kwa viwango vya juu. Karibuni sana, tunawapenda na ninawapenda nyote. Asanteni na bye bye.